Asante sana kwako wewe unayeendelea kusubscribe na kulike katika YouTube channel yetu, na hii ni The City TV tukiendelea kukuletea habari mbalimbali za ndani na nje ya Tanzania. Habari zilizotufikia muda huu ni pamoja na kesi ya Mfalme Zumaridi na wenzake 84 ambapo mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza imewachia huru washtakiwa 81 kati ya 84 akiwemo Diana Bundala alimaarufu kama Mfalme Zumaridi kwenye kesi ya jinai namba 12 ya mwaka 2022. Kesi hiyo iliyosomwa na hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Crescencia Mushi amesema kuwa mahakama imejiridhisha pasina shaka kuwa washtakiwa walioachiwa huru hawakuguswa na vipengele vilivyotakiwa kuthibitisha makosa hayo ya jinai.
Uamuzi juu ya kesi ya kujibu umetolewa ambapo mshtakiwa namba 1 na wengine 81 hawajakutwa na kesi ya kujibu kwenye shtaka la 4, la 3 na la pili. Lakini vile vile mahakama imewaachia huru washtakiwa wote kwenye shtaka moja la kufanya mkusanyiko bila kibali. Wakati huo kesi namba 10 ambayo inamkabili mshtakiwa namba 1 Diana Edward Bundala almaarufu kama Zumaridi na wenzake 8 imeendelea kwa upande wa utetezi kuendelea kutoa ushahidi ambao tumetoa mashahidi wawili na kesho tutaendelea na mashahidi wengine watatu.
Pambana mpaka miezi 9 gerezani. Kwa hiyo mwapokee kwa amani, wamepigana vita. Sawa, watumishi wa Mungu, na sisi tutatoka. Hatua kwa nini? Hatua. Haki lazima itendeke. Kwa hiyo muwe na amani na furaha.
Hata hivyo, Zumaridi ataendelea kusalia katika mahabusu ya gereza kuu la Butimba jijini Mwanza kutokana na kukabiliwa na kesi mbili ikiwemo ya kushambulia maofisa wa umma na ile ya usafirishaji wa binadamu. Usisahau kusubscribe na kulike katika YouTube channel yetu kwa habari zaidi.